Maana shughuli bado zinaendelea. Amen. Mara mingi nasikianga ati wamama mnatukalishanga, leo hatutawakalisha. Toka tumalize on time tuone mnaenda wapi. Wenye wanabaki wabaki, wa kuenda waende, si ndio? Sasa tutaki kuwakalisha. Kwa hivyo leo niko na somo moja tu, na hilo somo ni kuhusu amani. Amen. Ni wangapi wanajua amani ni nini? Amani, ni nani anajua amani ni nini? Mama Glenn, wewe ndio mama. Wewe unajua amani ni kitu gani? Chomanyireta. Amani, nani anajua amani? Amani, si ndio? Nyinyi wote mjui amani, Mama Lili? Amen. Amen. Walioko nje karibuni ndani.
Nasema amani ni hali ya utulivu, iwe ni katika nchi, nyumbani, kuna hata amani ya moyo. Ni hali ya kuwa tu umetulia, hauna jambo ambalo linakusumbua, hata kama lipo, una amani ndani yako, umetulia.
Amen. Mama yetu Lilia anasema amani ni kuwa na ndani na utulivu ndani ya moyo. Amen. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kitabu cha Waebrania 12:14. Waebrania 12:14, tusikie inasema nini kuhusu amani. Na kuwa na amani ni kitu mzuri sana. Licha ya kwamba milima na mabonde haziwezi kosekana, lakini kuwa na amani ni kitu mzuri kabisa. 12, chapter 12 verse 14. Tusikie Mungu wetu anasema nini.
Inasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengine kuwa wakatiwa unajisi kwa hilo.
Amen. Simesikia? Mungu wetu anasema ya kwamba tukatafute amani kwa bidii. Si ati amani itutafute, sisi tutafute kwa bidii. Amen. Wewe kama mama, mzee, ndugu, kijana, lazima ukuwe na bidii ya kutafuta amani. Amen. Usipokuwa na hiyo bidii ya kutafuta amani, utakuwa na uchungu ndani ya moyo wako kila wakati. Na unapokuwa na uchungu, utapata magonjwa ya pressure, utapata magonjwa ya ulcers na hata magonjwa mengine mbalimbali. Na hata pia utasambaratisha hata nyumba yako ama jamii yako kutokuwa na amani. Amen. Kwa hivyo ni vizuri kutafuta amani na bidii. Amen. Unapokuwa na amani, wewe mwenyewe utajipa raha kwa sababu uko na amani. Umeshaiona mtu labda amekuwa mgonjwa, ni nini anakosanga? Sana kosa amani ndani ya moyo wake, kwa sababu anatafuta tu, aki Mungu, ukiniponya tu mimi nitasikia tu smart. Sasa wewe umekuwa mgonjwa na umekosa amani, yaani unatafuta tu Mungu, si uniponye nikuwe na amani. Mungu, si unifanyie hili jambo nikuwe na amani. Kwa sababu niseme hivyo, Mungu anasema tafuta. Na wewe unapotafuta utachukua fursa ya kufanya nini? Ya kwenda hospitali, kuchukua painkiller, kufanya lolote ambalo litafanya usikie moyo wako ama mwili wako umetulia, kwa sababu umechukua jukumu la kuweza kufanya nini? La kwenda hospitali ama kunywa dawa ndio upate mwili umetulia na ukuwe na amani na ufanye shughuli zako za hapa na pale kama kawaida. Amen. Sio umechukua jukumu. Na kwa saa hii naweza kuuliza mimi na wewe, ni jukumu gani unalichukua ndio uweze kupata amani ndani ya moyo wako? Amen. Najua wengi, moja, mbili, tatu, kuna jukumu ambalo unalichukua ndio uweze kuwa na amani ndani ya moyo wako. Amen. Na hilo jukumu litafanya ufanye nini? Bidii. Hata kama ni kwa nyumba yako, kama sisi wa mama, unakosa amani na mzee wako. Unajua wazee wetu saa zingine wanaweza kukuaza tu mpaka ushangae, kwani nilioleka kwa mtu ama nilioleka kwa nani? Mpaka unaanza kusema hata ningelijua. Na hiyo mambo ya ningelijua hiyo ndio hatutaki kama wadada. Amen. Na ukiona mume wako labda akona, naweza tumia njia gani? Labda akona ugomvi ama akona huzuni fulani kuhusu wewe, na labda wewe ndio uko na makosa. Fanya bidii mama, mimi na wewe, fanya bidii. Ujaribu tu umrudishe. Umwambie, Baba Harriet, najua mimi ndio nilikuwa na hili kosa na ninatamani nikuwa na amani katikati yangu na wewe. Licha ya kwamba mimi ndio niko na makosa, ninaomba mume wangu, hata ikiwezekana mwambie wewe ndio mbavu yangu ambaye Mungu alisema tukae na wewe. Sasa hapo unajaribu kupalilia hiyo amani ndio upate uko na amani na mume wako. Amen. The same same wanaume pia jaribu kupalilia bibi yako asikose kuwa na amani kwa sababu yako. Hapana. Hata wewe mwambie, mke wangu ninakupenda na wewe ndio ulifanya tunaishi na wewe. Licha ya kwamba mambo haya yametokezea, wacha tusolve na iishe na tujue tutafanya jambo gani ili tukawe na amani ndani ya mioyo zetu, ndani ya nyumba hii, ndani ya watoto wetu, ndani ya jamii hii. Sasa nyinyi wawili mtakaposemezana, mtapalilia, mupalilie na mpate amani imeingia. Amen. Na utapata hata jirani anashangaa, huyu juzi alitandikwa makofi na naona wanacheka, kumeendaje? Kwa sababu umetafuta hiyo amani. Amen. Unapotafuta hiyo amani, hata jirani atashangaa ulichapwa juzi ama uligombanishwa na mwenzako. Unajua pia wazee wengine wanakugombanishanga tu, yani haswa hizi nyumba zetu za Nairobi hizi za mabati. Yaani mpaka kila mtu asikie tu una uibungua, unagombanishwa tu vizuri. Amen. Na hata ukiangalia kitu yenye unagombanishiwa si ya madhambi, si kitu ya maana. Amen. Unapata tu mzee anakugombanisha mpaka unashindwa ni mzee ama ni mwanamke. Amen. Lakini unapata ni mzee. Kwa hivyo jirani anafaa jua ya kwamba huyu mama licha ya kwamba alikosa amani. Amen. Ni nini imefanyika? Sasa hii nasikia unapasua meno mpaka 32 inaonekana ya huku. Kumeendaje? Meno inapasuliwa kwa hiyo nyumba, eh? Ni nini imefanyika? Unajua hata huyo jirani atakuchukia kwa sababu umepata amani. Yeye alikuwa anataka tu mambo isambaratike mpaka dakika mwisho apate umeenda, umeacha watoto, waanze kumpigia simu, mwambie, mama nani, niangalie kwa watoto, amerudi? Hapana, wamekula. Sasa hivyo ndio jirani wanataka. Lakini mimi na wewe venye najaribu kuelewa amani ni nini, tujaribu kupalilia. Wazee wetu wache tupalilie, wadada zetu wache tupalilie amani ya mioyo zetu, maana Mungu anasema tutafute na bidii, na hiyo bidii tunapotafuta tutafanya nini? Tutafaulu. Tutakuwa na peace of mind kwa mioyo zetu, tutakuwa na peace of mind kwa miili zetu, tutakuwa na peace of mind kwa jamii, kwa nyumba, kila mahali kula tutatulia. Amen. Si kila saa kila saa he he ilikuwa ikawa. Amen. Ni wangapi walikuwa hapa jana kwa mkutano wa mama? Wengi walikuwa. Amen. Kusema kweli tulibarikiwa. Wale ambao hawakuwa, mumemiss kitu kikubwa sana, but najua Mungu ni mwaminifu, next time mutapata, na ninajua mutapata mkiwa na bidii ya kuenda kwa mikutano za wamama. Amen. Nilikuwa nachekesha babare, tulikwambia ati ndugu Philip alisema hataka kusikia mbwea, alikuwa wapi? Yaani ilipasua kwa nyumba. Na mlikuwa tu hapa nyinyi wote mmepanga line. Ndugu Philip, hapa simu ilikuwa imekuja. Ndakabora sola yanzire. Nini ilifanyika kusikia mbwea tena unajiuzia tu hapa mbele ati hukusikia. Ulisikia nini?
Tutaongea nyuma ya tena.
Kusema kweli mimi nilibarikiwa tu. Nikajua kumbe kuna tungwe tutoko kwa kanisani mpaka nikatujua tu tungwe. Mpaka nikanachekecha babari kweli.
Linakata kuwili. Na sasa hiyo sisi tukihubiri hapa mtasema tunawachochea ama tunawachokoza. Amen. Kuna siku nyingine niliambia mtumishi wa Mungu, mbona sioni dada nini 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 nini? Akaniambia ati sasa unajua ukimsukuma sana atakosa kuja kanisani. Sasa sikia. Mpaka hiyo kitu ikaniringi kwa masikio. Nikajua sasa hawa ni mbweha wadogo wadogo. Lakini tutajua vile tutawafanya. Kama nilikufukuza tu tubwehe tuende kwa msitu ama turudi tena tutajua. Kwa hivyo kama wangelikuwa ama hao wadogo wadogo wangelikuwa wangejua ni nini Mungu anasema, labda wangesema huyu mama ameambiwa na kumbe hawakuambiwa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo neno la Mungu linapokuja linakata kuwili. Mpaka unaanza kusema tu leo pastor alihubiri tu kwangu. Leo mama Harriet ni kama aliongelelea. Hakuna, ni Mungu ametuma hilo neno. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ya Mungu kutupatia neno la kusema kwamba tutafute amani kwa bidii. Hata hapa kanisani, wacha tutafute amani kwa bidii. Kanisa letu likuwa na utulivu, tufanye mambo yetu kwa amani, tufanye miradi zetu za kanisa kwa amani, sekta zote za idara zote za kanisa zikuwe na amani. Isikuwe na malumbano, oh, huyu kiongozi atupeleki vizuri. Na wewe kama unakosesha mtumishi wa Mungu amani, kusema ukweli kuanzia siku ya leo, wewe unapoenda wiki mzima ukosa amani, ndio utajua kukosa amani ni kitu mzuri kweli. Amen.
Amen.
Ndio utajua kumbe kukosa amani si kitu mzuri. Amen.
Yeah.
Wewe kazi yako ni kukuja kanisani, unataka kujua kuliendaje, kulikuwa nini? Hapana. Wewe ni mtu ambao unakosa kuleta amani ndani ya kanisa. Amen.
Amen.
Na neno limesema vizuri tu, licha ya kwamba umejikwaza, fanya bidii, ujirudishe chini. Neno linasema ya kwamba nyenyekea, utainuliwa. Unaponyenyekea, Mungu atakuinua na atasikia kilio cha moyo wako na atafanya nini? Atakurejeshea amani ya moyo wako. Amen.
Amen.
Neno bado linaendelea kutuambia kwamba mkaangalie sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu. Amen. Unajua kuna wengine wanakuja tu church lakini yani wanakuja tu kwa sababu pastor ajue tu niko present. Amen.
Mm.
Yaani uko present na wewe kwa masomo yako uko nyuma. Kama mwalimu anasema huyu mtoto akosange shuleni, lakini dakika ya mwisho wewe ndio unavuta mkia. So unaona ni jambo ambalo si mzuri. Na kila siku nafundishwa na mwalimu. Kila siku nafundishwa na mwalimu. Mpaka mwalimu anashinda wewe ukwange absent. Mbona siku hizi unarudi nyuma? Kumbe umekosa amani ya kufanya mazoezi ya kitabu, umekosa kuwa na amani ya kufanya homework. Yaani wewe bora umepatikana tu shule na umerudi nyumbani na umeamuka tena umerudi hivyo. Lazima ufanye bidii. Hata utake kuwa hiyo number 1, utake kuwa number 2, utake kuwa yani kiongozi wa mbele, lazima ufanye bidii. Hata wale watoto wanafanyanga vizuri, niko sure wanafanyanga bidii. Amen.
Amen.
Niko sure wanajinyima, lazima walenge hilo lengo. Niko na rafiki yangu mwingine, baba huyo mtoto alimwambia, siku ile utapata tu A- kwenda mbele, mimi nitakununulia simu ya smartphone. Na hizo wakati simu za smartphone kama hata hii yangu ni fake tu. Atakununulia simu yenye yani inaonekana ni simu. Kwanza alimuuliza, msichana wangu, ukifanya bidii nipate tu wewe umeperform hivi, unataka nikununulie nini? Na hiyo wakati si mnajua tu watoto wetu ma teenagers wanataka tu vitu mzuri mzuri. Nasema daddy, mimi nataka unibaie simu. Daddy akanoti chini. Enyewe kusema ukweli, Mungu ni mwaminifu. Mtoto alipata A-, tena alikuwa anasoma kwa shule mzuri, ilikuwa hapa Kenya High. Na huyo mtoto alikuwa anafanya bidii. Saa zile wazazi wake wameenda nyumbani, shondola hoto mwana mara nje ndani, ati dadia yuko mamia yuko. Mpaka unaanza kuuliza baba ati, kwani huyu mama ameenda nyumbani na huyu msichana na tuko Kawangware hii, mbona ajitimbulangi huku nje ndani nje ndani? Na ni msichana mkuu mpaka unashinda ama ako na shida, ana shida. Na hiyo wakati akisikia tu mtoto wangu analia, hiyo wakati Harriet alikuwa mdogo, akisikia tu Harriet analia, msichana atatoka kwa nyumba mbio kama risasi. Analilia nini? Abukule mwana akae na yeye amtulize. Yani hiyo kuwa na utulivu, amen.
Amen.
Hiyo kuwa na bidii ya kupractice kitabu mpaka.
Msichana akapita mtihani. Hata juzi nilikuwa na discuss na baba Ret, fulani siku hizi muonangi, licha ya kwamba walihama. Amemaliza university, tukaanza kuhesabu venye alianza. Miaka 6 imeisha na alikuwa anasomea medical. Mpaka nikasema kweli huyu Mungu ni wa neema, ni wazazi wengine wamebarikiwa na watoto kweli. Hata licha ya kwamba sisi tuko na watoto wetu watafikako hapo, mpaka tunaanza kujiuliza. Kasema hapana, kila mtu ako na neema ya. Ni unapoangalia hao watoto wanakuwa na amani, kupatia wazazi wao amani, kwa sababu wanajua wazazi wanapitia changamoto za maisha kuweza kuwasomesha. Nikiendelea kuwapatia hiyo story kidogo, unapata mama huyu msichana alikuwa anauza tu hizi vitu ndogo ndogo. Ndio unapata kanjo imemfurusha hapo, mara naenda hapo, lakini Musa alikuwa anafanyia kwa West Kileleshwa, hizi vibanda vibanda tu. Mama anabebana na vitu tu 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 tu, na mzee pia hivyo. Sasa watoto wazuri wanapoona wazazi wanasumbukana, hata wao watakuwa na bidii ya kusoma, wajue nataka siku moja hata wazazi wangu watoke kwa hili jambo. Amen. Sasa najaribu kuambia mimi na wewe ama mtoto wako na wangu, tuwafundishe wakuwe na bidii ya kutafuta, ili siku moja mimi mzazi nitulie. Licha ya kwamba watanipatia ama wasinipatie, nitasikia vizuri nikitulia, nikiona mtoto anaendelea vizuri, mtoto ako na amani, mtoto ako na amani yake ndani ya moyo, sio hapa hapa hapa. Amen.
Amen.
Pia the same as vijana wetu, umepata msichana, wewe hutaki kusema ukweli ambao unaanza kuficha ficha vitu, wewe ndio unakosa amani ama ni mimi? Dan, hata uniangalie mimi nakuona sasa vizuri, macho inaona vizuri sana. Hata ukiniangalia na meno yote mimi nimekuona vizuri, si ndio? Wewe ndio unakosa amani ama mimi?
Yeah.
Ni wewe, kwa sababu unatumia kitu inaitwa ukora. Amen. Labda Mama Harriet atakusema, Dan, niliona mrembo iko hiyo na Mama Harriet, yani lazima utanipika kiraka, pastor anasemanga kiraka. Na mimi ukinipiga tu kiraka nasema after all ni yako. Na nikishasema ni yako, utakosa tu amani. Sasa dakika mwisho utaanza kusema hata hiyo kanisa wamama hawaonange hao wasichana wadogo wadogo. Sasa wamama ndio tunalaumu. Sasa kukaya. Amen. Mimi nitakukataza tu. Nitakwambia mimi ya kulaumu laumu wa mama hapana. Wewe kama umepata msichana mlete, tumuone, tumjue, tumuingize kwa idara, tutembee pamoja. Sasa ukikatalia katalia, in case of anything, unataka ulaumu nani? Mama kanisa. Labda utalaumu Mama Millicent sieta, mimi hapana. Si ndio Mama Millicent? Labda wewe kwa sababu hujakujua kukataza. Lakini unajua watu wa pole sio watu wa kuchezea. Sasa ni vizuri kutafuta ile amani. Kama umekuwa uko kwa hii kitengo, tafuta amani yako. Amen. Ujue nimefika mwanaume. Mimi ni mbaba wa nyumba sasa. Kama hujafikia, si uachane naye. Amen. Na kama umefikia, fanya vitu ambavyo vinatakikana kulingana na maagizo. Amen. Hapo inamaanisha kwamba umetafuta amani, utaratibu ya ndoa. Amen. Na itakuwa the smart. Amen. Na unapata Mungu anaingilia kati. Amen. The same as sisi wote wa mama. Sana sana sisi ndio tuko na shida. Si jana tuliambiwa tufanye bidii, tutafute hiyo amani kwa manyumba zetu, tutafute amani kwa familia, tutafute amani kwa kanisa. Na mimi naona hata kila mtu ako tu na amani. Licha ya kwamba huwezi jua nini iko ndani ya moyo, but tunapoomba huyu Mungu anasema tutafute na bidii, mambo itakuwa smart. Amen. Mimi sitaki kuendelea sana kulingana na kopo langu la saa, but najua wengi wameelewa na wanatambua ya kwamba tutafute kwa bidii. Amani itakutafuta, wewe ndio utatafuta. Amen. Hata ukitaka kujipa raha, si unajipanga raha ukijitafutia. Utasema jana nilifanya kibarua 1 2 3 4. Wacha nikarange mayai yangu 2 nikunywe na maziwa. Si niyo na raha yangu. Niyo raha inakujanga na shida ama na amani. Sinakuja na amani kwa sababu nasikia niko na amani ndani ya moyo wangu. Amen. Lazima nijipe raha. Wewe usipojipa raha ushauri zako, kwa sababu maisha ni ile ile tu. Na hakuna siku utapata vitu zimeenda nywe hivi. Hata ikienda hivi lazima kataenda kikombo kidogo ndio tena irudi kwa line. Si hata gari inaendanga alafu napata inaenda kwa bambu. Ikienda kwa bambu umeshtuka kuna kitu fulani, alafu tena unaendelea kwenda. Alafu tena unapiga kona. Yes, enda tu through hivi. Ikienda through, my friend, utaanguka kama kitu kingine.
Amen. Na hata neno la Mungu nasema kwamba ile mali inakuja haraka inaendanga haraka. Inaenda haraka kwa nini na imekuja? Kwa sababu hukutafuta na bidii, ulitafuta na shortcut. Amen. Sasa ni vizuri tutafute mambo yetu kwa bidii na itakuwa mzuri. Amen. Nani ako na swali? Peter. Amen. Wacha mzee wetu atupatie swali. Wewe tulia mama Lili.